E bwana, mambo vipi ndugu mdau mtazamaji wa kipindi chetu cha maajabu ya miti na uchawi, au ungana na mimi mtangazaji wako mchambuzi wako Mwalimu Bodi. Kama kawaida tunaendelea kipindi chetu. Kabla ya yote kwanza tunaomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu aliyekuwa madarakani, mama yetu. Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu mbalimbali waliokuwa katika ngazi ya serikali kuanzia ubunge, tukienda mpaka tunakuta mawaziri mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Mwenyezi Mungu wabariki, wape nguvu, wape afya njema, wape power ya kufanya kazi. Mwenyezi Mungu naomba amani idumu Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki Afrika na watu wake na viongozi wake. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Asante sana. Sasa jamani, mliopo darasani hapa pamoja na wadau ambao mnatumia kuniuliza maswali kwa kutumia simu, lakini maswali haya mnaniuliza jamani, haya maswali mbona maswali uchonganishi haya? Kuna swali hapa mimi nimeulizwa. Mwalimu, muulizaji msikilizeni alivyouliza vizuri. Akasema, mwalimu, kuna chuma ulete design ngapi? Kuna chuma ulete design ngapi? Ndio swali lake auliza, utajua chuma design ngapi? Umeona? Lakini vile vile amesema mwalimu, tunapoingia katika mitandao sawa, tunachanganywa, hatujui tushike wapi, haswa katika somo zima la chuma ulete na uchawi. Ndio swali lake atakajibiwa huyu, swali lake atakajibiwa. Sasa haya maswali haya yanakuwa uchonganishi, nyinyi mnatafuta matatizo, mnataka nipige mawe, nipigwe mawe ndio mnataka nyinyi. Wanataka kujua chuma ulete design ngapi? Na huyu mwingine anasema kuna chuma ulete unakaa ardhini, yani chuma ulete inakaa chini ya ardhi. Swali anauliza muulizaji atakajibiwe. Mwalimu tafadhali, kwa kumwogopa Mungu wako tujibu kama ukweli ulivyo. Tunajua formula ya uchawi, utueleze katika formula ya uchawi. Je, kuna chuma ulete inakaa ardhini? Ndio swali lake atakajibiwe huyo. Sasa maswali haya kwa sababu wadau wengi mnaangalia vipindi mbalimbali vya watabibu mbalimbali wanavyoposti, alafu mnakuja kuniuliza mimi kutaka kupata uhakika. Huu kwanza ni uchonganishi, mnatafutia matatizo nyinyi. Mnatafutia matatizo, mnatafutia balaa. Wewe ndiye mgombani na watu nipige mawe. Nyinyi mwalala kwenu, usawe nikapigwa nikipita barabarani huko, nipigwe jiwe, hela kichwa, ning'olewe pua, muogo ite mpogo. Nyinyi mwache, nyinyi mngezuri ite muogo mpongo. Hatari sana. Sasa ndugu zangu, kwanza nikwambieni, sio chuma ulete zinakaa ardhini, mtaambiwa mpaka zinakaa mbinguni. Maana sasa hivi kuna vyuma ulete vingi. Sawa? Kuna vyuma ulete nini vingi sana. Watu waganga uposti vyuma ulete. Vingi sana uposti. Lakini siku za nyuma palikuwa hapo posti vyuma ulete, hapo posti hivi. Lakini sasa hivi kila sababu mganga ala aonekane, mganga aonekane kawika, atakaoneshe fani ya kuonyesha pesa. Atakaoneshe fani ya kuonyesha pesa. Angalau mmeniuliza maswali mengi eti kuna chuma ulete kitabu hapa, mmeniuliza kuna chuma ulete sijui inakaa ardhini kweli, kuna chuma ulete inakaa kwenye mti, vote mmeuliza maswali. Najua maswali haya yote mnauliza nyinyi haya. Haya mnayapata YouTube kwa sababu watabibu wenzangu wameposti vitu vyao, sasa nyinyi mnataka kujua ukweli. Lakini bana haipendezi. Kwa nini msiniulize maswali mengine mniulize haya? Lakini niwaambie hata nyinyi mlio hapa. Sasa hivi watabibu wengi sana hujitokeza kusema wanatengeneza chuma ulete. Hujitokeza kusema wanatengeneza chuma ulete. Ili kwa sababu anajua akisema anatengeneza chuma ulete itakuwa ni power kwake, itakuwa ni kiki kwake kuweza kupata wateja. Kupata wateja. Umeona? Na ndio maana anasema tunatengeneza chuma ulete. Tunatengeneza chuma ulete, ataonesha, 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 ataonesha. Ukienda umeliwa. Ukienda umeliwa. Sasa kumpata fundi wa kweli. Kwanza niwaambie swala zima, fomu lazima chuma ulete, nataka muelewe. Chuma ulete kweli ipo. Lakini chuma ulete, unajua kutengeneza chuma ulete katika waganga 10,000 kwa zama hizi tulizo nazo, unaweza ukapata mmoja ama wawili ama watatu.
Hizi fani sasa hivi zinapotea, hazipo. Fani hizi zinapotea, umeondoka nazo wenyewe. Wazee walikuwa wakifanya ile mambo ndio wengi sana wamekufa na ujuzi wao. Wengi sana waliopo sasa ni wababaishaji. Mimi niseme hivyo tu. Ubabaishaji tu kuambia kwamba una chuma ulete wewe utakwenda na ukenda utanani, utanunua chuma ulete upate manufaa na yote, utanunua mapete upate chochote, ukanunua sijui maelizi upate chochote, ukanunua vitabu sijui upate chochote, ukanunua mawaleti upate chochote. Umeona? Upati chochote, lakini chuma ulete zipo. Sasa formula ya chuma ulete iko hivi. Chuma ulete hutengenezwa, na inapotengenezwa chuma ulete hukamilika kwa matengenezo yake. Hukamilika. Kama kuna mtu anabisha, tufanye challenge, aje mtaalamu yoyote, mtabibu yoyote ajitokeze aje, sawa, tuje tutengeneze chuma ulete kwa utaratibu na formula yake, alafu tuweze kuinani. Mimi napenda vitu vangu hapa hapa hadharani hapa. Sina sijui tuende kule, sijui tuende kule, sijui tuende wapi. Hapa hapa hadharani hapa. Umeona? Tuweze kuionyesha nguvu ya chuma ulete inavyofanya kazi. Mimi hupendaga hivyo. Sawa. Lakini chuma ulete kweli zipo. Lakini sasa mimi sitaki kujibu maswali kwamba hayo mmeniuliza kwamba sijui huyu chuma ulete kwenye nini kwenye nini. Sawa. Ila niseme tu kwamba chuma ulete zipo, ila chuma ulete nyingi zitazuka, mtazisikia. Kutokana kwa sababu baadhi ya wataalamu wengi sana uposti vitu vyao. Na kutafuta ile kiki ama kutafuta mvuto, kwa sababu binadamu wengi si wapenda hela. Binadamu wapenda hela. Mtu akisikia paka unatolewa hela atakwenda. Umeona? Lakini akili kichwani mwenu, mimi nimemaliza. Sitaki kuongea mengi sana. Akili kichwani mwenu. Msije mkanigombanisha mimi na watu kuhusu swala zima la chuma ulete. Lakini vile vile kuna swali nimeulizwa, mwalimu, nataka niulize, chuma ulete eti anaweza kanani aka mganga wewe ukamvuta chuma ulete wa mtu akaja kwako? Ndio swali ambalo nimeulizwa. Kwanza nataka niwaambie, hakuna mganga anayeweza kuivuta chuma ulete ya mtu. Hakuna mganga anaweza kuivuta chuma ulete ya mtu. Iko sehemu imekaa, alafu kama nyumbani kwake, kama wewe tu uivute ije hapo ikufate. Jamani, never. Hakuna. Nilishasema chuma ulete ni chombo ambacho kimetengenezwa kwa sayansi ya hali ya juu sana. Kwa sayansi ya hali ya juu sana. Si kirahisi tu kakaa ukasema eti mimi nivute chuma ulete ya mtu. Hiyo ni kitu ngumu sana. Kwanza ukitaka kuvuta chuma ulete ya mtu, unamjua anatumia chuma ulete, unamjua nani? Maana sharti umjue anayetumia chuma ulete. Mimi navuta chuma ulete fulani nakuja hapa. Sawa? Lakini kama umjui ukivuta tu ina maana zitakuja chuma ulete nyingi za watu wanatumia ule katika ule mji. Si umevuta, kwa nini jina la nani? Zitakuja chuma ulete nyingi. Huja chuma ulete nyingi. Huja chuma ulete nyingi. Zitakuja. Lakini hakuna fundi anaweza kuvuta chuma ulete. Chuma ulete ina spidi, umeona? Chuma ulete ina spidi, inaweza kutembea ndani ya dakika moja, dakika moja. Sawa? Ikawa imekwenda Mwanza. Kutoka Bagamoyo kwenda Mwanza ni mbali. Sawa? Ama Musoma kule, sijui kilomita 1000 na ngapi sijui huko. Sawa? Kutoka hapa kwenda kule inaweza kutumia dakika. Na ikatoka kule kurudi hapa dakika, ndani dakika mbili imekwenda Musoma na imerudi hapa. Hii ndio chuma ulete. Nadhani juzi kuna ubishi hapa wa dharura mlikuwepo hapa, tulikuwa tunabishana na jamaa yule ambapo kwamba alisema chuma ulete haiwezi kuchukua hela kama nyumba yangu mimi nimeifunga vizuri. Nikamwambia nadhani mliona kilichotokea hapa. Tulitumia pete tu hapa hii hadharani. Umeona? Tulitumia tu pete hapa, tukamwambia una kiasi gani nyumbani kwako, kiasi kadhaa, na tulienda kuchukua hela yake tukaileta hapa. Na baadaye tukamwambia piga simu kule nyumbani pesa ipo. Amepiga simu pesa hakuna. Nadhani wote mlishuhudia kilichotokea. Na sio mambo kama alifanya kujificha, alifanya hadharani. Lakini kwa heshima yake huyu mtu alikataa tusiposti. Tusimposti. Alikataa tusifanyeje? Tusimposti. Ndio maana tukuifanya katika kipindi hiki. Nadhani mashahidi mlikuwepo, mlikuwa mnaona vitu vimetokea hapa hadharani vilitokea. Kwa hiyo chuma ulete sio kitu masiala. Umeona? Lakini vile vile kilichomleta nini? Kwa sababu alikuwa anataka chuma ulete. Kafunga safari Kutoka Kenya kuja kwangu hapa, alikuja pale kutoka Kenya, nadhani mmeuliza maswali kutoka Kenya. Umeona? Akasema chuma ulete inawezaje chukua hela? Lakini kumbe alikuwa anafanya vile kwa maslahi yake, kutaka kwamba ainunue chuma ulete, na tulimnyima, nadhani mmeona tulimnyima. Lakini tulivuta na ikaja hela ya Kenya, na aliona hela zake chuma yetu tulituma na alikwenda na ikaleta pesa yake nyumbani, ile ile ambayo yeye aliisema, na pesa yake ile ile ya Kenya ilikuja hapa. Hiyo ndio nguvu ya chuma ulete. Lakini kwa sababu tulifanya hivi vitu kama ni siri, umeona. Sasa jamani, kwanza kwa maswali kama haya ya nani, msinigombanishe na watabibu wenzangu. Umeona, na watabibu wenzangu, kwa sababu maswali yenu mengi nikiyasoma nikiangalia, umeona, yanalenga kama yanamlenga mtu fulani, mlenga mtu fulani, mtabibu fulani, hiyo inakuwa si sahihi. Sasa niulizeni mimi kinachohusu mimi. Sawa eh? Niulizeni mimi kinachohusu mimi. Mimi nitakwambia nichi kiko hivi, kiko hivi, kiko hivi. Lakini chuma ulete ziko sampu nyingi, lakini sampu za chuma ulete kama hapa mmeuliza hapa za ardhini, chuma ulete ardhini hakuna. Sijui ya mawingu ya kwenye nini sijui baharini hakuna chuma ulete baharini. Chuma ulete ni chuma ulete inatengenezwa katika formula moja. Sawa? Formula moja tu, chuma ulete inatengenezwa katika formula moja. Ni mfumo wa chuma ulete ni uchawi. Sawa? Ni uchawi wa nini? Wa chuma ulete. Sawa, na una jina lake. Na una jina lake. Hakuna uchawi wa chuma ulete ambaye una tofauti ya jina. Kokote unapoenda, kabila lote unapokwenda watakwambia hiyo ni chuma ulete. Sawa? Watakwambia hiyo ni chuma ulete. Nitakutajia jina baadaye tunapoendelea, kwa sababu tunaendelea kuzungumza. Lakini ukimuuliza kabila yote anatengeneza, kwa sababu uchawi unatengenezwa kwa makabila tofauti tofauti. Lakini katika uchawi wa chuma ulete unavyotengenezwa ili uende ukachukue nani, ukachukue nani, wote ni uchawi wa msokola. Hakuna uchawi ambaye kinyume na msokola. Tunaelewana vizuri? Uchawi wa chuma ulete ni uchawi wa msokola. Ukienda kwa Makonde atakwambia mchokola, mchokola huo baba. Ukienda kwa Mzaramo atakwambia msokola. Kwa hiyo kila kabila wanaita msokola, kwa sababu bahati nzuri kama nilivyokuambia kwambieni katika masuala haya ya fani hizi hakuna mtu ambaye atanidanganya, kwa sababu nilisoma katika dawa moja. Dawa moja nimepita na makabila yote kwa dawa moja, kwanza kuijua huko inatumikaje, huko inatumikaje. Weza wewe ukaona hii inatibu, lakini sehemu nyingine ikawa inaloga. Unaweza kuona hii inaloga, lakini sehemu nyingine ikawa inafanyaje? Inaopoa. Ndipo unaweza kuwa nini? Kuwa fundi mzuri. Kwa hiyo darasa tunalitoa hapa, naamini kabisa nyinyi linakuingieni kichwani. Sawa, na kama linaingia kichwani, naomba mzingatie hichi kitu nakisema, kama hamjaelewa nataka mfahamu. Sasa siri ya msokola ni nini? Msokola mkunde mkunde malima kilomisi mitondo. Nikizungumza hivyo sasa naingia katika fani za uchawi. Nagamba mkunde mkunde malima kilomisi mitondo. Umeona? Ndo naambiwa sasa kwa msokola sokoleti tu ng'ombe na mbuzi. Umeona? Wewe sio kwa soko refu wafupi nini mbamba usi wote kutoka kusini mashariki magharibi. Kwamba vitu ndio vinawekwa humo, vinavologwa. Sawa? Vikaja katika kabumba, kuna dawa inaitwa kabumba ikaja kawekwa mle ndani. Kabumba kikawekwa mnangi, ikawekwa kashbashir, zikatiwa mle. Sawa, zikatiwa katika nini? Katika ile chuma ulete. Ambayo na ile haitwi chuma ulete. Ile inaitwa maleta mwana wa chuma ulete. Maleta mwana wa chuma ulete. Sawa. Sasa ziko chuma ulete ambazo hata kwenye vitabu ukisoma formula ile ya nani ya nani ya elimu dunia. Vitabu vya elimu dunia wanakuambia chukua mti fulani, mti fulani, mti fulani, mti fulani, tengeneza hichi. Sawa? Watakwambia chukua hichi na hichi na hichi na hichi, tengeneza hichi. Tusisingizie tukaandika tarasimu, tukaziandika aya tukasema eti hii chuma ulete tunampa mtu tunapata dhambi, tumuogope ni Mungu. Tusisingizie, tumuogope ni Mungu. Kama vitu tunakuwa tuvijui basi ni vizuri sana tukauliza. Na nyinyi nikwambieni mimi na haki ya kuwakosoa nyinyi ambaye nimewafundisha hapa. Simkosoi mtu ambaye sijamfundisha. Sawa? Simkosoi mtu ambaye sijamfundisha. Nitakukosoa wewe ambaye umesoma kwangu. Ukiposti kitu ukenda kinyume, mimi nitakukosoa kwa sababu na wewe nitakuta fulani ulisoma kwangu, sikukusomesha hivyo, kitu hicho hakipo, wacha kudanganya watu, nitakwambia. Nitakwambia. Lakini kitu ambacho nimekufundisha nikakiona kipo, siwezi kusema. Labda ufanye kimya kimya huko. Lakini kama utakiweka kitu hadharani kwenye mtandao kama hivi, ukaposti YouTube, sijui Instagram, sijui ukaposti wapi mwenyewe huko kipindi chako, mimi nikiona kitu tofauti nitakwambia hicho hakiko sahihi. Juzi hapa nilikuwa namwambia mwanafunzi wangu mmoja, nadhani nilimchana live makavu, nilimwambia hakuna uchawi mpya.
Ulikuwa wote nadhani. Anasema mwalimu kuna uchawi mpya. Mtu unapata hapo uchawi mpya wewe? Uchawi ushamalizika bwana, hakuna uchawi mpya. Mkisoma uchawi unajua umeuleta nani? Uchawi unajua ulikuja kama gani? Kwanza ukitaka kusoma uchawi lazima ufahamu kwamba uchawi ulikuwa nani mwalimu wa wachawi. Sio mimi, msinichukulie mimi ndo mwalimu. Nazungumzia huko uchawi ulipoanza kwa paka kina Kisisina amekuja ameupata. Paka na mwalimu Kisisina wakaja fanyaje? Wakaupata uchawi. Kwanza tujue nani kabla ya Kisisina kulikuwa na uchawi. Sawa? Na mpaka kaja mwalimu Kisisina akawa bingwa kwa katika nini? Katika fani za utabibu. Sawa bwana. Alikuwa katika fani za utabibu, alikuwa bingwa kupiga ramli. Akipiga bao lake bwana, akwambia bwana ndio kinachokuwa. Alikuwa anajua vizuri namba, elimu anajua vizuri. Umeona? Miti yote kuna kitabu chake kiliandikwa kwenye kitabu mle, anajua. Sasa tusikurupuke tu. Tukasoma hadithi za zamani ukakaa tu mtu sina nataka kusema mengi lakini mengine yanakuwa hayafanani na kipindi ambacho tumenani. Mimi naongea na nyinyi tu ambao mko hapa. Sihitaji mwanafunzi wangu yoyote aposti kitu cha uongo. Mimi ukiposti kitu cha uongo kuna mambo mawili utayapata. Cha kwanza nitakuachia radhi, cha pili nitakukosoa. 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 Tena nitakuita njoo na ukikataa nakuloga. Mimi nakuloga. Sio mnacheka. Mnacheka mnaona urembo. Nyie mnacheka mnaona urembo. Mimi nakuloga. Kwa nini unaogopa? Afu baadaye tutasema wanafunzi wa Mwalimu Bodi bwana huyu sasa Mwalimu Bodi alimtangaza pale katika kwenye mtandao wanafunzi wake, basi ndio kafanya hivi, inakuwaje? Nakuloga. Nakuloga kwa sababu unanidhalilisha, unanitukanisha. Mtu anapokuja kwako nilikwambia kwamba ana matatizo, ana shida, anatakiwa asaidiwe. Sawa? Nadhani swala chuma ulete hivi tulifunike. Sawa. Labda tuseme basi, labda niseme fani ziko nyingi, kila mmoja na fani yake. Tusimame hapo, fani ziko nyingi, kila mmoja ana nini? Ana fani yake. Basi tuache tuwao na posti wa posti wenyewe chuma ulete zao. Siwezi kuingilia. Labda ndo sherehe mpya umezuka huko. Ha. Kazi na dawa, hata kusomesha ni kazi eh? Na dawa yenyewe ndio hii hapa, maji. Almau. Almau barda. Maji baridi eh? Tunaendelea. Kwa hiyo kuposti kitu kwa nyinyi ambao mnataka kutoka hapa, maana mimi nalia na nyinyi, mtaenda kuposti vitu labda kwa kutumaini kwamba ni promo kwenu. Sawa? Lakini sihitaji mkaposti kitu ambacho sijafundisha. Sihitaji mkaposti kitu cha uongo. Tena masuala ya kuposti posti chuma ulete acheni kabisa. Postini tiba zenu. Sawa? Postini nini? Tiba zenu. Tunaomba dua kumwomba Mwenyezi Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania. Mwenyezi Mungu mbariki rais wetu aliyekuwa madarakani, mama yetu. Mwenyezi Mungu ibariki serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mwenyezi Mungu wabariki viongozi wetu mbalimbali waliokuwa katika ngazi ya serikali, kuanzia ubunge, tukienda mpaka tunakuta mawaziri, mpaka mjumbe wa nyumba kumi. Mwenyezi Mungu wabariki, wape nguvu, wape afya njema, wape power ya kufanya kazi. Mwenyezi Mungu naomba amani idumu Tanzania. Mwenyezi Mungu ibariki Tanzania na watu wake. Mwenyezi Mungu nakuomba ibariki Afrika na watu wake na viongozi wake. Amani idumu Tanzania, amani idumu Afrika. Asante sana.